Sana Mr. Speaker, Almost Jakababa or 1 hour. Ma MCAs wenye ametoa Kawira Mwangaza, mmemtoa, mmepata faida gani? Faida gani mmepata? Na mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, inafaa hata tukuwe na president peke yake, kutoka governor hadi MCAs zote zitolewe. Wanakula pesa yetu bure, tunakula kitu tunafanya. Juu pesa yetu inaenda mingi. Unasikia governor anakula milioni kadhaa, women rep milioni kadhaa, bilioni. Na kule tunafanya watolewe wote, tubaki na president peke yake. Aya, mumetoa Kawira Mwangaza, mmepata nini? Ma MCAs, ma MCAs, ma MCAs. Oh, I think Wakenya si wajinga. Na hii kitu I think mimi naona kuna venye iko. Juu hii kitu ilianza kitambo, sio sahi. Na wamejaribu juu chini hadi huyo mama amefanya nini? Ameenda nyumbani. Uzuri sio Mjaluo. Kwa Wera Ngara, kwa Kawira Mwangaza we sio Mjaluo, lakini ungekuwa Mjaluo sasa hii kitu kingine ilikuwa inafanyika. Mr. Speaker, wacha niingie kwa mada ya Raila Amolo Odinga kidogo Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, jana inafaa Ruto kuja Jacaranda. Na Ruto alifika baka Donholm. Mr. Speaker, wale watu wote wenye Ruto anatembea na hao wote ni waizi. Mr. Speaker, niliona kilikuwa kinafanyika jana. Wallahi unanyang'anywa by force. Mwingine akafika baka hapa kaiba mtu simu. Tukamshika, polisi akakuja. Mimi wote nikamuuliza kabla polisi anaye, kwa nini kijana unaiba? Kitu nilikuwa kijana niliambia polisi waacha aende. Aliniambia mimi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga mkubwa. Na Raila akiniambia kitu nafanya nini? Nafanya. Na Raila aliungana na William Samoei Ruto. Raila akapewa zake. Akapea Oparanya, akapea Joe. Na mimi kama mwenye niko chini, sikupewa, sijaiba, nimechukua. Wala hivyo ndio wanasema. Wanasema waibi wanajilipa. Na mimi niliona
Tupewe wale watu mic ama tupewe mic?
Mr. Speaker, si mimi ndo naongea.
Bwana, mwache Omosha aongee.
Mr. Speaker, na watoto wenye wanaiba ni 13, 14, 15 hao watoto. Na ni wengi wanakuja kama sijui ni kama nini. Tudogo tudogo hivi. Ukiona sura yake unampea tu simu yako, chukua. Chukua. Mr. Speaker, baba akisema left ni left. Lakini Raila Amolo Odinga baba, kwa hii safari ya William Samoei Ruto Nairobi, tumeona vitu mingi. Watu wamekufa, wengine wakaibiwa bure tu. Ati tunaambiwa chapati. Chapati ya watoto. Tunasema chapati ya watoto. Chapati sio ya, ni ya watoto. Mtu yote mwenye anakuja hapa, chapati sio yetu. Chapati ni ya Sakaja ya watoto, chapati milioni 1 per day. Na tunaambiwa ati Kenya kunya pesa. Oh. I think sisi wa raia sisi ndo tunaumia. Bwana, unaona watu hao wakubwa. Ajamaa wanatupimaga akili. Ajamaa wanaongea. Hakuna siku hata moja utapata mtoto wake wapi? Mama Lucy. Hakuna. Hakuna daktari yake mwenye anamfanyia service kila mara yakitaka.
Wewe mimi almost by then mara mwisho nikaenda hospitali kwa 2 what? 202. Unajua ugonjwa pia naangalia hapa nitaenda nitatoka na ninakuna. Baadaye ukiangalia mara mingi hao wadosi hao ndio wanakuwa na ugonjwa mingi. Mimi hata nikule nini tumbo iweze nisumbua. Hata nikule omena, nikule njugu, tumbo iweze nikule omena. Hata nikule samaki, njugu iweze tumbo iweze nisumbua. So baba yetu Raila Amolo Odinga, baba ground sio mzuri. Baba ground sio mzuri. Watu wataki Ruto na tutauza Ruto aje? Baba, tutauza Ruto aje? Ruto usiki.
Napenda hiyo.
Baba, tumejaribu. Wallahi ukiambia mtu mambo ya William Samoei Ruto, weka miguu. Mwambie tu Ruto ni mzuri na utoke mbio uende. Hii utaenda. Mr. Speaker, mimi naongea kama mimi. Mimi ningependa William Samoei Ruto arudie, mimi ningependa. Juu ya kimimi kulingana na venye najua wenye walisupport nani Ruto. Wakasema si uchawi, ni maombi. Raila ameibiwa mara 5. Na hadi saa hii tunaambiwa ati Raila Amolo Odinga asimame president 2027. Nani atampigia kura? Watamuiba tu. So Raila Amolo Odinga kama uwezi wa, yani kizungu nasema if you cannot beat them, join them. Na je, tumwa join tutapata nini? Na tutaambia wa Kenya nini? Tutahusiki. Mr. Speaker, hii ni kitu ya uchungu by the way. Na mimi nimekuambia kama kuna mjaluo yote mwenye ananisikia anajua tu hakuna jaluo mwenye anataka, Wajaluo wote wanapenda Ruto. Lakini tunapenda Ruto with one condition. Hatutaki Mount Kenya wateseke venye tunafanya nini, tunateseka nga hiyo tu peke yake. Hakuna kitu kingine. Mr. Speaker, hakuna kitu kingine, ni hiyo tu peke yake. Na tukiungana tunatoa William Samoei. Ni nani tunaleta mzuri? Nani? Nani tunaleta mzuri? Nani? Hata Raila kuwa president saa hii unge tafika 800. So inafaa sisi wa Kenya, aya, tunataka kutoa William Samoei Ruto. Ni sawa. Tunatoa Ruto. Tunaweka nani? Na huyu tukimweka, unasema bibi yako ni Mjaluo? Mr. Speaker, nikimalizia ya mwisho. Oh, I think sahi President William Samoei Ruto.
Ndugu yangu, unapenda kuja kusimama nyuma ya media alafu unaanza kuweka.
Mr. Speaker, nikimalizia. Oh, President William Samoei Ruto, najua maisha ni ngumu. Na hata mimi sina. Na mimi pia saa zingine nakaa chini. Baadaye maisha ni ngumu. Na nasikia ati William Samoei Ruto anachukua 20 million anatoa sadaka. Wewe unafikiria na mtoto wako hajaenda shuleni. Tena kesho yake anachukua 20 million anapeleka kwa kanisa. Gen Z wakichukua unateta. Gen Z chukueni.
Tuende.
Bwana wa Kenya wanaumia. Mr. Speaker, hakuna kwa president wote wasakuwa hapa Kenya, hakuna mwenye maisha imekuwa juu kama William Samoei Ruto. Hakuna. So Raila Amolo Odinga aliungana na William Samoei Ruto wakaandikana. Sisi hatujui waliandikana nini. Hatujui waliandikana nini. Wewe unakuja kusifu mwanasiasa.
Kama hawa wanasiasa peke yake, watu familia yao wanateseka hadi kutuliko. Ukweli ya Mungu, wanasiasa wote wawezi andika watoto wao kazi, na wewe una expect akuandike kazi. Kuna wasee wenye wanatuhitaji. I think mimi wakati wa maandamano almost mimi nilikuwa nakujanga hapa na simu weka loud. Oh, nataka basi sita, natumiwa pesa kwa simu yangu ching ching, tunaenda maandamano. Faida ya maandamano ilikuwa ni nini? Watoto wetu wakafanya nini? Wakakufa, hawakulipwa hadi leo. So wewe kama uko hapo unataka kuenda maandamano, ende maandamano at your own risk.